Sawa mjomba, mimi nimekusikia, lakini ninachosema yani hili tatizo ni sitaki lijirudie tena.
Ndio hivyo mjomba. Mimi simtaki.
Sasa, kama umtaki vizuri, hamna shida, kwa sababu nyumbani sikupo.
Ndio.
Hamna shida. Mimi ndio maana nimekuja, nimetumia muda wangu mwingi mpaka kufika hapa.
Uje unichukue. Yuko wapi? Ngoja nimwangalie ndani. Mimi nishamchoka.
Sawa, hamna shida. Mimi si ndo nimefika bwana. Kila kitu kitakaa sawa.
Huku ndani naye hayupo. Sio kaenda wapi?
Yupo.
Mwanamke atulii mjomba. Yaani mjomba mwanamke sio yukoje huyu? Mimi nimechoka.
Maana mjomba mmefikia huko. Mjomba mmefikia huko kweli mjomba?
Ngoja nimwangalie kwanza huku mjomba.
Haya mjomba. Se.
Patupu, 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 patupu. Dalali, dalali sele, dalali mpenda michele, dalali, dalali sele, dalali mtu wa misele. Anapenda sifa, chumba nyumba nashika yeye, ni mtu wa uhakika, una jambo lako mpe yeye. Mabutu chake chake, anaringa na mganga wake, thubutu moto wake, ataepinga matunguri yake. Mauzauza nakutana nayo tiko kwa tembo, anauguza anabishana nayo ili afike lengo. Anawagongesha sana mtaani noma sana, hana aibu huyu mama, wanamjua vijana wazee. Kobilo namjua, Govinda unamjua wewe, Chausiku namjua.
Mimi nitamwachaje mke kama huyu? Cheki minyamanyama ile. Huyu ibilisi huyu. Sijui nimefikaje kwa mjomba mie. Mimi simpi talaka bwana. Huyu ibilisi huyu na mimi nitamshindwa tu. Mjomba amekuja. Huyu mke wangu mzuri huyu. Kuita mjomba.
Umeona?
Anakuja mjomba.
Sawa.
Mjomba, karibu.
Mjomba, asante mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, habari za hapa?
Salama tu ghafla.
Ndio hivyo tena mjomba.
Karibu.
Asante mjomba. Mimi nimekuja kwa sababu ya matatizo yenu, kwa sababu kila siku simu, kila siku simu, hatulali, hatukai, hatupumui. Mjomba, una shida gani mjomba?
Mjomba. Mjomba.
Ngoja subiri mjomba, subiri. Mimi ndo nimefika mjomba. Sawa, mimi ndo nimefika. Mjomba inakuwaje? Yaani imefikia mahala mjomba mnasumbuana, yani hamkai kwa amani kwa sababu gani mjomba?
Mjomba unaharibu.
Shida ni nini mjomba? Tulia mjomba, mimi si ndo nimekuja kulimaliza hili. Sio na ni hivi, sikiliza mjomba.
Unaharibu. Kweli tena.
Nisikilize mjomba.
Una.
Huyu hali iliyofikia mpaka hivi sasa, mimi ninachosema huyu mimi natakiwa niondoke naye.
Huyo mimi mke. Huyo mimi.
Nimefika hapa na silali na sikai. Mjomba sikiliza.
Mjomba.
Mlipotokea mpaka mlipofikia, kweli nyinyi ni watu wa kufanyana vitu kama hivi?
Mjomba, hayo mambo gani tena yaliyofanyika?
Mjomba sikiliza, naomba nisikilize kwa
Hii.
Kwa hayo makosa ni ya kwangu au ya huyu bwana?
makini mjomba.
Ni mimi ndo nimefanya makosa.
Hii siki. Hii.
Sikiliza, wewe ndio una makosa.
Mjomba, sikia nikwambie, ngoja nikwambie kitu.
Unasemaje mjomba?
Mwache mjomba aongee, mwache mjomba aongee. Mjomba sema makosa
Subiri,
Kwani leo tarehe
ambayo unayo.
subiri, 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 subiri,
ngapi? Leo tarehe ngapi?
Sasa mjomba wangu umekuja hapa kwa lengo lipi mjomba?
subiri. Ngoja, subiri, subiri, subiri. Mjomba ni hivi.
Sikiliza kwanza mjomba. Hebu nisikilize hebu.
Ngoja, sasa subiri, subiri kwanza.
Huyu mjomba mimi mke wangu.
Subiri kwanza, subiri mjomba. Sawa, hata kama mke wako, ina maana mjomba umefikia mahala kweli unafanya vitu vya kinyume hata na maadili yetu sisi wa Tanzania. Kweli mjomba?
Mjomba tatizo
Mpaka maadili ya kibinadamu unayakosa mjomba.
Mjomba, hayo maneno, hayo mambo, yaani si mjomba hayo mambo.
Sikiliza.
Mjomba unavuka mipaka.
Sikiliza mjomba.
Sio, sikiliza mjomba. Sasa nisikilize. Ni hivi, Huyu si kashakupa talaka. Mjomba tunaondoka.
Sikiliza mimi, mjomba, masuala ya talaka yanatokea wapi tena?
Ngoja. Ushampa talaka?
Kwa mjomba,
Masuala ya talaka yanakuja nini?
Kama ushampa
mimi sijapewa talaka.
Mimi nimekwambia masuala ya talaka mjomba.
Subiri wewe bwana.
Wasi umeniambia, umenipigia simu kanielekeza kila kitu.
Tatizo mjomba, tatizo mjomba.
Mimi nahitaji niondoke na mjomba.
Tatizo mjomba anazima taa.
Mjomba hamna shida. Mimi nitaondoka na wewe.
Mimi nilikuwa simuoni.
Subiri, subiri.
Ewa, ndo ninachotaka.
Mjomba, mimi sina matatizo mjomba.
Sasa mjomba ni hivi, naomba nisikilize kwa makini.
Nisikilize mjomba mimi kwanza.
Subiri kwanza. Mimi naona hapa mlipofikia, mimi naomba niondoke na mjomba wangu. Sawa bana?
Mjomba, nisikilize mimi kwanza malalamiko yangu. Nisikilize mimi malalamiko yangu.
Malalamiko gani tena? Hapa tulipofikia tumefikia mwisho.
Mjomba,
Acha niondoke na mjomba.
tatizo
Kama atakuwa anaonekana hajafunzwa, acha tukamfunza tena.
huyu mke wangu.
Mke shampa talaka.
Tatizo anazima taa, nilikuwa simuoni.
Hata kama anazima taa, sawa, ngoja tukamrekebisha tarudi.
Leo mimi nimemuona.
Kwa hiyo leo ndo umemuona.
Ndio.
Basi kama umemuona leo na utamuona tena. Mimi nachosema, nimetoka kijijini kuja hapa, naondoka na mjomba.
Mjomba. Mjomba mimi mke wangu, usifanye hivyo.
Sawa, hata kama mjomba.
Wewe utaondoka wewe tu hapa.
Mimi siwezi kuondoka, mimi niondoke.
Ndio.
Mimi siondoke.
Mjomba hawezi kuondoka, ndo kwanza kafika.
Mimi tunaondoka na mjomba.
Wewe unajua.
Tunaondoka na mjomba, tunaondoka na mjomba.
Mjomba, mapumziko yako tunaondoka.
Unajua. Chumba kenye chumba kimoja tu.
Sasa sikiliza. Sikiliza, mimi siondoke kwa sababu gani? Nisiondoke kwa sababu gani?
Huyo mimi mke wangu. Wewe huwezi kulala humu ndani.
Unasemaje sasa? Unatakaje?
Chumba kiko kimoja.
Sawa, hata kama chumba ni kimoja, nyinyi mtalala sebuleni, mimi nitalala chumbani.
Ndio. Mjomba, usifanye hivyo mjomba bwana.
Mimi ndo nishasema, mimi huyu lazima niondoke
Mjomba mimi nakuheshimu.
Mjomba wewe na mjomba huku kakuleta nani?
naye.
Muulize, muulize, muulize.
Kakuleta nani? Sikakuleta huyu.
Ndio.
Kakuleta hapa kwa sababu unipe mimi talaka, si ndio?
We.
Subiri, umeshinda hapa ili mimi unipe talaka, si ndio?
Ndio. Ndio, na kasha niambia kashakupa.
Mjomba acha hivi.
Ndio.
Sasa mjomba anaondoka hapa na mimi
Ndio.
Mama.
Ndio.
au anabaki hapa na mimi?
Mjomba jiandae.
Mimi
Niache.
We.
najiandaa, nisubiri ndani nakuja.
Jiandae mjomba, jiandae.
Mjomba, mjomba, mimi siwezi kumpata
Jiandae.
Kaa hapa.
mwanamke kama huyu.
Jiandae, jiandae mjomba.
Nimekwambia kaa hapa.
Wapo wengi utapata.
Mjomba nuksi.
Kelele. Nataka neno moja tu hapa. Talaka sio mke wangu. Naomba talaka yangu.
Talaka nini?
Si umeenda kuongea mambo ambayo mimi sijafanya.
Mjomba muongo.
Si umemwita mjomba wangu hapa unipe talaka mbele yake. Sasa utanipa hiyo talaka. Uinuki, hauli leo, haunywi, humu ndani patachimbika, utanipa talaka yangu.
Sikiliza mke wangu, mjomba tatizo kabadilisha maneno. Mimi nilimfuata ili mradi tusuluhishe ile swala letu la pale. Ye kaja kabadilisha.
Kwa hiyo
Kweli tena.
mjomba wangu mimi tahila. Atoke huko aache shughuli zake zote aje hapa kwa sababu ya upumbavu kama huo, si ndio? Tena aje kunipanikia mimi hivi. Yule ni mjomba wangu namjua, kanilea. Hawezi kufanya huo upuuzi. Upuuzi huo unaweza kufanya wewe tu. Na leo ndo mwisho wa upuuzi wako wote. Unanipa talaka yangu, ushanizalilisha. Wewe kwenda kumwambia maneno kama yale mjomba, ukuwa una hata aibu wewe, hujanifikiria.
Mimi tatizo lilikuwa lazima taa, nilikuwa sikuoni. Afa mimi haya maneno sijaongea. Yaani leo nimekuona mke wangu. Mimi haiwezekani. Hapa mimi hatuondoke. Yaani hapa mke wangu mimi sikuachi.
Kelele, nataka talaka yangu. Humu ndani utanipa talaka yangu niondoke.
Basi kama hivyo na mimi unipe talaka tuondoke wote.
Hivi una kichaa eh?
Si ndio tunaondoka wote ukinipa talaka?
Wewe chizi eh?
Si tunamwacha yeye anang'ang'ania humo. Si tuondoke wote.
Wewe si umemwita huyo ili mradi mimi unipe talaka mbele yake.
Huyo kakosea.
Sasa kama hutaki kuitoa talaka, mimi nitaondoka, nitakuacha wewe na mjomba.
Haiwezekani.
Hautoamini.
Tunaondoka wote. Hiyo tutamwacha humo humo. Yeye si anang'ang'ania, tunaondoka wote.
Yaani wewe ufanye upumbavu. Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili unamchungulia dada wa watu chooni, alafu tena ukanigeuzie mimi kibao kwa familia yangu mimi, unichafulie jina langu, si ndio?
Mjomba na mjomba amekosea.
Talaka yangu leo unaitoa. Unaniacha asubuhi, jioni naolewa. Hivi nakwambia naondoka.
Mimi nakuoa mwenyewe.
Naondoka.
Kweli tena.
Mjomba.
Usiende huko.
Mjomba tondoke, niache.
Tunaenda tunaondoka wote.
Mjomba tondoke.
Mimi nakuoa mimi.
Mimi nafikiri majambo yenu mimi nafikiri bado hayajaisha. Kwa sababu mpaka hivi sasa bado naona kabisa ile hali mjomba, bado mambo yenu hayajaisha.
Na mjomba. Kwa mjomba unang'ang'ania tu.
Mimi sing'ang'anii mjomba, mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu gani mjomba? Mimi nalala sebuleni, nyinyi wewe na mimi tunalala sebuleni. Mpo wangu analala chumbani, afu unaniambia mambo yameisha. Yameishaje mjomba?
Mimi sinakulinda.
Sasa unilinde vipi? Kwa nini usilale na mkeo bana? Unilinde mimi mtu mzima wote huu bana mjomba?
Mimi sikuelewi.
Hapana mjomba, ndio hivyo. Mimi ninasema hivi, wewe habari za kuniambia kwamba maswala yameisha mimi sielewi.
Mimi mpaka nione kabisa mpwa wangu anatoka chumbani, anaamka yuko vizuri, anatabasamu, hapo nitaelewa mambo yameisha. Hata kama ni kuondoka mimi nitaondoka. Lakini kwa hali hii mjomba, mimi siwezi kuondoka. Mimi nakwambia, hebu ngoja kwanza. Dada, samani. Ngoja, ujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Ah, shikamoo nini bwana mama? Hiyo shikamoo bwana ishapitwa na wakati bwana, japo sisi ni watu wa zamani, lakini mambo ya shikamoo bwana unayaacha mama. Samani, unaitwa nani?
Muulize huyu. Taarifa zangu zote huyu anazo. Kuhusu jina langu, ninapoishi na hata taarifa zangu anazo.
Ah, kwa mpaka namba za simu anazo.
Kila kitu.
Aha.
Habari zangu zote muulize huyu anazo.
Sawa sasa.
Mjomba naye unakuja wewe vipi mjomba wewe?
Sasa ngoja kwanza mjomba. Sasa mjomba, subiri kwanza mjomba, subiri basi mjomba.
Mbona palamia palamia tu bwana. Ah.
Mjomba mimi si mjomba wako. Kwani kuna nongwa mjomba? Kwani si tunaongea tu mjomba? Kwani nini kilichoharibika mjomba? Anakaa wapi mjomba? Hebu kwanza, kwa sababu kaniambia picha yote unajua wewe. Anakaa wapi mjomba?
Yaani mjomba mmoja kuniharibia kweli.
Sasa nakuharibia nini tena mjomba?
Ah. Yaani sehemu zingine unazoingia ingia.
Sasa huyu binti amesema wewe unamfahamu, anaishi wapi, anakaa wapi, kila kitu unafahamu. Niambie basi mjomba, kwani kuna shida mjomba kuniambia au kuna jambo mjomba?
Mjomba kaumia yule.
Kaumiaje sasa mjomba? Mbona mtoto mzuri ana kovu mjomba? Kaumiaje mtoto mzuri kabisa yule?
Haya. Mjomba hujielewi kweli.
Nielekeze bana mjomba.
Yaani wewe mjomba hujielewi.
Kwanza anaitwa nani mjomba? Anaitwa nani?
Mjomba yule ana virusi.
Nini?
Shauri yako.
Ana virusi, yani ugonjwa wa kisasa sio?
Oh. Mjomba hujielewi.
Sasa kwani kuna shida gani mjomba? Umri wote nimepitia mengi. Unaogopa kitu kama hicho? Sasa sikiliza, wewe unaonekana wewe ndio mwoga. Sasa mimi siogopi mjomba. Yaani mpaka yani ni mimi nimepitia mengi mno. Itakuwa kitu kidogo. Sasa sikiliza mjomba, nisikilize. Naomba namba zake au nielekeze anakaa wapi.
Anko Pengo unamjua wewe? Haha! We JB Media House, salimie Madam Tiko. Hii ni kwa niaba